Jina langu naitwa mwinjilisti mwanafunzi David Elia Sagimbi. Ni baba wa mke mmoja na watoto wawili. Watoto wawili hawa namaanisha baba wa mume wa mtu na baba wa mke wa mtu. Nimetokea Mwanza, pastoreti moja inaitwa Ukokwa, jimbo la Buchosa, dayosisi ya Geita, na Local Church ya Yerusalemu. Ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia Katunguru. Sasa nimemaliza mwaka wangu wa masomo wa kwanza, tunajiandaa kwa ajili ya kujiunga na masomo ya mwaka wa pili. Tarehe 2 ya mwezi wa 9 ni muhula mpya wa masomo naanza mwaka wa pili wa masomo. Kwa neema ya Mungu nadhani atatufikisha salama. Nitakuwa mwizi wa fadhila nisipolishukuru kanisa la Ukonga kwa ushirikiano wake toka mchungaji Sanago akiwepo, maana ndiye aliyenisainia barua ya kupokelewa pale chuoni. Kwa kweli, kwa namna moja ama nyingine imekuwa msaada katika maisha yangu ya kiroho na ya kimwili pia. Nilipopungukiwa watu wa Ukonga mmenijaza. Niwashukuru sana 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 baadhi yenu, asilimia 99.99 ya masomo yangu mmeyagharamikia nyinyi. Na basi wengine nilipopata namba zao za simu, nilipokuwa nikiwapigia simu kuhitaji msaada kwao, walishindwa kutambua uwepo wangu. Jua ni upi, sikutambui vizuri, lakini walifanya. Mungu awabariki sana. Wale ambao walikuwa wanitambua, nilikuwa nawasiliana nao kutoka simu na wakafanya, mimi ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya utambulisho na utangulizi huo, napenda sasa niwarejeshe mawazo yenu kwenda kujifunza neno la Mungu. Mwambie Mungu atulize bahari ndani ya moyo wako ili twende kula na kunywa mezani pake. Kama jinsi tulivyosoma somo la pili kutoka katika kile kitabu cha Danieli sura ya pili na ule mstari wa 45 hadi 44 hadi 45, tumeona jinsi ambavyo Mungu ndiye anayetawala dunia. Singelipenda twende kwenye kitabu moja kwa moja cha Danieli kabla ya kujua Danieli alitoka wapi na alijikuta namna gani amefika kwenye taifa ambalo halikuwa la kwake, akajikuta amefika Babeli. Kitabu cha Danieli kimeandikwa katika mazingira ambayo mwandishi alikuwa Babeli kama mtumwa aliyechukuliwa kutoka taifa la Israeli ile ya kusini ambao walikuwa wakijiita Wayuda. Historia ya taifa la Israeli japo kidogo, tunajua wote kwamba Musa alikuwa kiongozi akiliongoza taifa la Israeli kuitoa Misri katika nchi ya utumwa, na baada ya Musa aliyepokea kijiti kile alikuwa anaitwa Yoshua. Yoshua ndiye aliongoza wana wa Israeli kwenda kuimiliki ile nchi na kutawala. Miaka 300 baada ya kuwa wameingia katika ile nchi, baada ya kuwa wameimiliki ile nchi, miaka 300 iliyofuata tunaona taifa la Israeli linasimama na kujithibitisha kuwa lenyewe ni taifa sahihi. Na tunaona ule mwaka wa 1060 kabla ya Kristo, taifa La Israeli linapata mfalme wa kwanza aliyekuwa akiitwa Sauli. Maana kabla ya pale waliongozwa na waamuzi. Waamuzi hao walisimama kuliongoza taifa na kuliamua taifa, na Mungu akiwa ndiye mfalme katikati yao. Biblia inasema Waisraeli walitamani kupata mfalme kama jinsi ambavyo mataifa mengine yana wafalme atakayetangulia kuongoza kwenda vitani kama mfalme wa taifa. Ndipo mtumishi wa Mungu Samueli akawaelekeza madhara ya mfalme jinsi itakavyokuwa, na Mungu akamwambia mtumishi wa Mungu, waruhusu wanavyotaka, hawajamkataa wewe, bali wamenikataa mimi kuwa mfalme wao. Mfalme Sauli aliongoza taifa la Israeli kwa miaka 40. Baada ya miaka 40 tunaona ule mwaka wa 1020 taifa la Israeli linapata mfalme mwingine aliyekuwa akiitwa Daudi kutoka katika nyumba ya Yese. Ndipo mfalme Daudi alipopanua mipaka ya taifa la Israeli. Taifa la Israeli likapanua mipaka yake. Taifa la Israeli likawa ni taifa ambalo linaogopeka katika mataifa mengine. Mfalme Daudi alikuwa ni hodari wa vita, kalipambania taifa la Israeli katika mataifa mbalimbali, na taifa la Israeli sifa yake ikaogopeka duniani. Baada ya utawala wa Daudi, tunaona ule mwaka wa 980 kabla ya Kristo, anainuka mtawala mwingine aliyekuwa akiitwa Sulemani, anatokea katika nyumba ya Daudi. Kipindi hicho cha ufalme wa Sulemani, Israeli ilifurahia miaka 40 ambayo inaitwa ni miaka ya dhahabu, maana taifa lilikuwa katika utulivu, taifa likuingia vitani, taifa likumwaga damu, taifa lilitulia, lilitoka na kuingia kwa ajili ya kazi mbalimbali. Taifa la Israeli liliimarika kiuchumi katika kipindi cha ufalme Sulemani. Taifa la Israeli lilifurahia pale lilipoona hekalu la Mungu linajengwa kwa Yerusalemu. Mfalme Sulemani alipokamilisha maono ya babake Daudi aliyekuwa ameahidi kumjengea Mungu nyumba, na Mungu akamwambia yeye kwa kuwa mikono yake imemwaga damu hatamjengea nyumba, na badala yake mwanaye Sulemani akawa amejenga hekalu la Mungu. Na tunaona Mfalme Sulemani katika utawala wake ametawala miaka 40 pia na yeye. Naona ule mwaka wa 940, 930 kabla ya Kristo, taifa la Israeli linagawanyika, yanakuwa mataifa mawili tofauti. Awepo Israeli ya kaskazini ambayo ilikuwa na makabila 10 na mahala pa mji mkuu wao ilikuwa ni Shekemu, baadaye Panueli, baadaye Tirza na baadaye Samaria. Na ukawepo ufalme wa kusini ambao wenyewe ulikuwa na makabila mawili na asili yao walijiita kuwa ni Wayuda. Makao makuu yao yalikuwa kule Yerusalemu na hayakubadilika. Tunaona mataifa haya mawili yalivyogawanyika kutoka kwenye taifa moja na kuwa mataifa mawili tofauti. Kulikuwa na taifa moja la Ashuru lilikokuwa likitawala dunia, na dola ya Ashuru ndiyo ilikuwa ikitawala dunia kwa wakati ule. Taifa hili Ashuru liliendelea kuwachokoza Waisraeli ya kaskazini, iliendelea kupigana nao. Malengo yao wakihitaji taifa hili la Israeli lilipe kodi ama ushuru kwa Ashuru. Waliendelea kupigana baina ya Israeli na Ashuru. Lakini katika mambo hayo yote yalipokuwa yakiendelea, lilikuwepo taifa jingine ambalo lilikuwa likijitengeneza kisiasa na kijeshi. Taifa hilo liliitwa Babeli. Tunaona ule mwaka wa 600, ule mwaka wa 612 Kabla ya Kristo, taifa la Israeli, taifa la Babeli linawateka, linauvamia mji wa Yerusalemu na kuwateka watu na kuwapeleka matekani Ashuru. Taifa la Ashuru linawateka Waisraeli ya kaskazini ule mwaka wa 722 kabla ya Kristo, Israeli ya kaskazini ikawa chini ya koloni la Waashuru. Na tunaona kipindi hicho tumesema taifa la Babeli lilikuwa likijipanga kisiasa na kijeshi, likawa limepata nguvu, ndipo lilipokwenda kuivamia Ninawi uliokuwa mji mkuu wa Ashuru kipindi hicho, na kuangamiza na kuteketeza kwa moto. Na kwa muda huo Babeli ikawa ndiyo dola iliyokuwa ikimiliki ulimwengu kwa wakati huo. Na baada ya miaka 6 baada ya Babeli kumpiga Mwashuru na baada ya Babeli kuwa taifa lililokuwa likimiliki dola ya ulimwengu, tunaona taifa la Babeli likiongozwa na mfalme Nebukadneza lilikwenda kuusuru mji wa Yerusalemu na kuteka na kuwachukua viongozi na vijana waliokuwa wakitokea katika familia za wangwana au familia za kifalme. Na miongoni mwa vijana hao walikuwa vijana wanne. Danieli alikuwa miongoni mwao, Shadraki, Meshaki na Abednego. Wakajikuta wako chini ya mfalme na dola ya Babeli. Danieli na wenziwe walikuwa huko katika taifa la Babeli. Japo taifa la Babeli lilikuwa likiabudu miungu, wao walisimama thabiti katika imani ya Mungu wao. Katikati ya taifa la wapagani, wao walisimama thabiti kumwakilisha Mungu wao. Pamoja na kwamba walifanya kazi katika ofisi mbalimbali, wakiwa chini ya watawala waovu, wakiwa chini ya watawala wa wapagani, lakini wao hawakushikamana na miungu ya Babeli, lakini wao waliendelea kumwamini Mungu wa Israeli, waliendelea kumwamini Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa wamejikuta wakiwa Babeli, wanawekwa chini ya waangalizi ili wawahudumie, ili wawafundishe elimu ya Kikaldayo, na watakapokuwa wamehitimu, mpango wa Babeli ilikuwa wafundishwe ndani ya miaka 20 au 30, na baada ya pale wanarudishwa kwenye taifa lao wakasimame kama viongozi kwa ajili ya maslahi ya Babeli. Babeli mpango wao ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanavuruga kabisa mfumo wa maisha ya Mungu wao, wanaharibu kabisa elimu na tamaduni zao, wapandikize elimu yao na tamaduni zao, ili kusudi watakapowarudisha katika mataifa yao wakasimama sawasawa kwa ajili ya kutetea maslahi ya Babeli. Leo ukaribishe ufuatane nami juu ya somo linalosema siri za Mungu hufunuliwa kwao wamwaminio. Siri za Mungu hufunuliwa kwao wamwaminio. Danieli sura ya 2 Danieli sura ya pili, tutaanza na wale mstari wa pili, wa kwanza na wa pili. Kama kuna mtu amefika, naomba afuatane nami katika kusoma neno la Mungu. Danieli sura ya pili na ule mstari wa kwanza na wa pili.
Nitasoma.
Amen.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza alitoa ndoto na roho.
So, rudia, soma vizuri.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Ndio. Aha.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi
Usihili.
na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakisema mbele ya mfalme, wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme, naendelea mstari wa 3.
Mwisho mstari wa pili.
Okay.
Neno la Mungu linasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake mfalme Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpangilio wa kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli kimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni ile sura ya kwanza inayotangulia ambayo ni utangulizi wa kitabu chenyewe cha Danieli. Sehemu ya pili ni ile sura ya pili hadi ya sita inamweleza Danieli na wenzio watatu na uzoefu ambao waliupata kule Babeli. Sehemu ya tatu sura ile ya 7 hadi ya 12 inasimulia maono ambayo Danieli aliyaona juu ya nguvu za ulimwengu na uhusiano wao na ufalme wa Mungu. Tunaporudi sehemu ya pili ambako ndipo somo letu linapatikana, ambako tumesoma katika Danieli sura ya pili, tunakwenda kumwona Biblia inasema mwaka wake wa pili mfalme Nebukadneza kutawala, aliota ndoto, usingizi ukamwacha na roho yake ikafadhaika. Lakini katika kuota ndoto kwa mfalme Nebukadneza, kilichofuata ndani ya mwili na akili ya Nebukadneza, roho yake ilikuwa ikimpa taarifa ameota ndoto, lakini akili haina ufahamu. Kutokana na kuhangaika kuiuliza nafsi yake na akili yake juu ya ile ndoto, hakuweza kupata majibu. Ndipo hapo alipogundua kwamba wako watu ambao wamewajiri katika serikali yake waliokuwa wakijiita wenye hekima. Akawaita waganga, akawaita wachawi, akawaita wasihiri, akawaita na wanajimu, ili waje mbele ya mfalme wamweleze ile ndoto na tafasiri yake. Wakaingia mbele ya mfalme. Walipoingia mbele ya mfalme, ukisoma kuanzia ule mstari wa 3 na kuendelea, Biblia inasema ndipo alipofika mbele ya mfalme, mfalme akawaeleza akamwambia kwamba ameota ndoto, anachohitaji ni kupata ni kumwelezea ile ndoto na tafasiri yake. Waganga na wachawi hawakuwa na majibu juu ya mfalme na ndoto yake, lakini kilichoendelea, wachawi na waganga Wanajitetea kwa mfalme, wanahitaji mfalme awaelezee ile ndoto nao wamwambie tafasiri yake, jambo ambalo kwa mfalme liliendelea kumchochea hasira. Mfalme akasema, msiponielezea ile ndoto na tafasiri yake, iko amri moja, mtakatwakatwa vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Tafasiri yake, nyumba zao zitafanywa vifusi. Awamu nyingine wanaambia kwamba ee mfalme uishi milele, tunaomba mfalme utueleze ile ndoto na sisi tutakwambia tafasiri yake. Hasira ya mfalme ikaendelea kuwa kali, ikawaka juu ya watu hao, na ndipo mfalme anasema iko amri moja tu, maana najua mmepatana kusema uongo, kwa sababu ile ndoto na tafasiri yake nimesahau. Mmepatana kusema uongo mbele za mfalme. Sasa iko amri moja, ni kukatwa katwa vipande kwa wenye hekima wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo baada ya ile amri ya mfalme ikiwa inaelekea kwenda kutekelezwa, watu wakampasha habari Danieli. Walipompasha habari Danieli, Danieli akaenda kwa mfalme ili kutaka kibali apewe muda akazungumza na Mungu wake ili kusudi aje ndoto ya mfalme na tafasiri yake. Tunaona ule mstari wa 10, mstari wa 10 wa ile sura yetu tunayoendelea nayo unasema kwamba Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa waganga wala kwa wachawi wala kwa Wakaldayo. Mstari wa 11, ni neno la ajabu, ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme. Hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waganga wamecheka, wachawi wamecheka, wataalamu wa kutabiri nyota na anga wamecheka, wanakiri hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna Mkaldayo, hakuna yeyote anayeweza kulitafasiri neno hili analolitaka mfalme isipokuwa miungu wasiokuwa na kikao na wenye mwili. Linganisha na Danieli sura ya 2 mstari wa 25. Twende haraka haraka pale. Linganisha Danieli sura ya 3 mstari wa 25. Anasema, akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana baya, na sura yake yule wa nne ni mfano wa wana wa miungu. Wafalme wanakiri kule, tunaona wanahakikisha na kuthibitisha anayeweza kumfunulia mfalme ni wale ambao hawana kikao na wenye mwili. Anathibitisha, waganga wanathibitisha ya kwamba miungu ndio wanaweza kumpa mfalme tafasiri ya ndoto yake. Na tukilinganisha na hii sura ya 3 mstari wa 25, tunaona kipindi cha Shadraka, Meshaki na Abednego walipokuwa wametupwa kwenye tanuru la moto, pale walipokataa kuiabudu sanamu na miungu ya mfalme, ndipo ile kesi aliingilia Mungu mwenyewe, aliwathibitishia kwamba atakuwa pamoja nao. Mungu mwenyewe aliyewaambia kwamba wawe waaminifu hata kufa, walisimamia uaminifu hata kufa, na ahadi ya Mungu mbele yao walikuwa wameahidi atawapa taji ya uzima.
Ni Mungu ndiye anaweza kutafasiri. Lakini pia tukiangalia katika kitabu cha Danieli hicho hicho, kipindi anatupwa kwenye tundu la simba, ile alfajiri mfalme anakwenda kumwangalia Danieli kama simba wametekeleza ile hukumu. Anamuita Danieli, Danieli anaitikia kwenye ile tundu la simba, anasema Mungu ninayemtumikia amemtuma malaika, ameyafunga makano ya simba. Na muda huo tunaona Mungu aliingilia kesi ya Danieli ili kusudi asiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Na ndipo kipindi inakwenda ili itekelezwe ile sheria ambayo mfalme ameiweka, kipindi wenye hekima wanaitwa hawakukumbuka kwamba kuna Danieli na wenzake kuwashirikisha kwenye wito wa mfalme. Kwa kuwa walikuwa na roho ya hila ndani yao, walihisi yakini yako maneno kwa mfalme ambao tunaweza tukayapata kutokana na wito ambao mfalme ametuita. Na wakati mwingine walitarafiana wao kwa wao, lakini hawakukumbuka kwamba yuko Danieli na wenzake. Tunaona ule mstari wa 13 wa Danieli sura ya pili, kipindi ambako inataka kwenda kutekelezwa ile amri ya mfalme ya kuangamizwa wenye hekima wa Babeli, wanamfuata na Danieli ili auawe pamoja na wenye hekima. Kwenye kuhisi mazuri walimtenga Danieli, lakini kuja kutekeleza amri ya mfalme wanatafuta Danieli na wenzake ili wauawe pamoja. Ndipo hapo Danieli anasema kwa tahadhari kwa aliyekuwa ambaye alikuwa msimamizi aliyekuwa amewekwa kuangalia wenye hekima au kutekeleza ile amri ya mfalme, akamuomba mlinzi ili kusudi ampe kibali akaongea na mfalme. Alipopata kile kibali cha kwenda kuongea na mfalme, akaingia mbele ya mfalme akamwambia mfalme, naomba unipe siku ili kusudi nikamuulize Mungu wangu, tuone kama Mungu anaweza kukutafasiria ndoto yako uliyoiota. Danieli alienda mbele ya mfalme kwa ujasiri, akijua kwamba yuko Mungu anayeweza kufunua siri na mafumbo yaliyofichika. Akapewa siku, ndipo alipotoka akaenda nyumbani mwake. Alipofika akawajulisha wenzie akina Abednego, Shadraka na Meshaki ili waombe rehema mbele za Mungu wapate kufunuliwa na Mungu ile ndoto na tafasiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 anasema, ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu aliyeko akida wa walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Mstari wa 15 akajibu akamwambia aliyeko akida wa ulinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo aliyeko akamwarifu Danieli habari ile. Ndipo Danieli akaingia akamwomba mfalme apate muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafasiri ile. Baada ya Danieli kuwa ameomba, mfalme hakuwa na shida, maana shida ya mfalme alihitaji kujua tafasiri, alihitaji kujua ile ndoto, akumbushwe ile ndoto, lakini zaidi ya pale alihitaji kujua tafasiri yake ni nini. Danieli alipotoka kwa mfalme akaingia nyumbani mwake kama tulivyosema pale mwanzo. Alipoingia nyumbani mwake akawapasha habari wenzie, ndipo walipoomba rehema mbele za Mungu. Biblia inasema Danieli katika usiku ule alipokuwa amelala kitandani mwake, Mungu akamfunulia ile ndoto na tafasiri yake.
Mungu baada ya Danieli kuwa amefunuliwa ile ndoto na tafasiri yake, tunaona ule mstari wa 27 hadi 28, Danieli anatangaza ukuu wa Mungu wake mbele ya mfalme. Mstari wa 28 anasema, Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri uliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kukufunulia, hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Mstari wa 28, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, anayebadili nyakati na majira, ndiye aliyemfunulia mfalme Nebukadneza juu ya ndoto yake na tafasiri ya ndoto, akimaanisha ziko nyakati zitapita, ziko nyakati zitaendelea, lakini liko jambo ambalo litasimama nyakati za mwisho. Daudi alisema kumweleza mfalme ile ndoto, akamwambia mfalme, katika kitanda chako na usingizini mwako, mawazo yako yaliingia akilini mwako kitandani pako. Tazama, ukaona sanamu kubwa yenye mwanga wa kutisha, ambayo umbo lake lilikuwa la kutisha, iliyokuwa imegawanyika katika sehemu tano. Sehemu ya kwanza inaongelea habari ya kichwa cha dhahabu. Sehemu ya pili inaongelea habari ya kifua na mikono ilikuwa ni ya fedha. Sehemu ya tatu ilikuwa inaongelea habari ya tumbo na viuno ilikuwa ni ya shaba. Na sehemu ya nne ilikuwa inaongelea habari za miguu ilikuwa ni ya chuma. Na sehemu ya tano na ya mwisho inaongelea habari ya nyayo ambazo zilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Nini tafasiri ya sanamu hiyo? Sanamu ile ilikuwa ni ya kutisha mno, na mfalme alipoiona katika ndoto alifadhaika na usingizi ukamwacha. Mfalme aliogopa, lakini mwishoni tunaona katika ile tafasiri ya mfalme ya ndoto yake, tunaona likatokea jambo jingine ambalo lilitokea mlimani, limetengenezwa pasipo kazi ya mikono ya mwanadamu, likaiponda ile sehemu ya miguu yake, ile sanamu ikasambaa, ikavunjika vunjika na sehemu zake hazikuonekana. Ndipo lile jiwe lililoponda ile sanamu likaanguka likaijaza dunia, na ukawa mlima mkubwa ukatawala dunia. Tafasiri yake ilikuwa ni nini? Tafasiri ya ile ndoto, Biblia inasema kwamba alipoanza kuhubiri tafasiri ya ile ndoto, kichwa cha dhahabu, maana ile sanamu ilikuwa inamwelezea mfalme Nebukadneza jinsi itakavyokuwa baada ya ufalme wake. Sanamu ile ilikuwa inaashiria watawala watakaotawala dunia. Akaelezea habari ya kichwa kile cha dhahabu ni utawala au ufalme uliokuwa ukiendelea kumiliki dunia kwa wakati ule. Kamwambia ile dhahabu, ile kichwa cha ile sanamu cha dhahabu ulikuwa ni ufalme ambao ulikuwa unatawala mbali yeye Nebukadneza. Anasema na baada ya ufalme wake utainuka ufalme mwingine, ufalme huo ambao utakuwa ni wa fedha. Na baada ya ufalme huo wa fedha utainuka ufalme mwingine ambao utakuwa ni wa shaba. Na baada ya ufalme huo wa shaba utainuka ufalme mwingine ambao utakuwa ni wa chuma. Na baada ya ule ufalme wa chuma utainuka ufalme mwingine ambao utakuwa umechangamana nusu chuma na nusu udongo. Lakini pamoja na kuchangamana huko, kama jinsi ambavyo chuma haiwezi kushikamana na udongo, ndivyo ule ufalme utakavyokuwa. Watajichanganya Kwa nguvu za kibinadamu au kwa mbegu za kibinadamu, lakini hawatashikamana. Baada ya ufalme huo ambao utakuwa umegawanyika, ufalme ambao utakuwa hauna mmoja, ufalme ambao utakuwa kila mmoja atakuwa na panga ya kwake. Liko jiwe lilionekana likaiponda sehemu ya joint ya miguu ambako kulikuwa na ufa baina ya chuma na udongo, ndipo iliposababisha ile sanamu kusambaa na kuvunjika vunjika. Na ufalme huo, Biblia inasema ni ufalme ambao utatawala milele. Ufalme huo ni wa Yesu Kristo. Na kitabu cha Danieli kinamwelezea Yesu Kristo ni jiwe ambalo limetengenezwa pasina kazi ya mikono ya mwanadamu. Mfalme Nebukadneza baada ya kuota ile ndoto aliogopa na hakujua pa kuingia wala pa kutokea. Nafsi yake ilikuwa inamwambia liko jambo, lakini akili yake haikuwa na ufahamu. Akili yake ilikuwa imefungwa. Akili yake inaendelea kumweleza liko jambo, na yeye alifuatilia ndani yake. Mungu alitia fedhea ndani yake na hofu ndani yake na mashaka ndani yake na kumnyima amani, ili kusudi apate ufumbuzi wa lile tatizo. Yuko Mungu anayeweza kufunua siri zilizojificha katika maisha yako. Kama wachawi wanakiri kwamba hawawezi kwa jambo lolote, kama waganga wanakiri kwamba hawawezi kwa jambo lolote, kama wasihiri na wanajimu wanakiri kwamba hawawezi kwa jambo lolote, wanamwelekeza mfalme ambapo anaweza kupata majibu ya hitaji lake. Wanamwelekeza mfalme wa sehemu ambako anaweza kupata suluhisho la tatizo lake. Sikiliza, waganga wanaweza kujua tatizo lako, wachawi wanaweza kujua tatizo lako, lakini hawezi kukusuluhisha la tatizo lako. Yuko Mungu anaweza kutoa suluhisho la matatizo ya mwanadamu. Yuko Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye ndiye anayeweza kubadili majira na nyakati. Yeye ndiye anayeweza kutoa majibu ya mafumbo yaliyofichika. Yeye ndiye anayeweza kutengeneza mwanga, maana anajitambulisha yeye ni nuru. Nuru inapoingia, yaliyostirika yote yanakuwa dhahiri. Nuru inapoingia, yale mafumbo yote yanakuwa wazi. Yuko Mungu asubuhi ya leo anakuambia, ndiye anayeweza kukufungulia matatizo yako. Mungu ndiye anayeweza kufunua siri zako. Pale palipofungwa wewe, Mungu ndiye anaweza kufungua. Pale ambapo unahisi mambo hayaendi, Mungu ndiye anayeweza kukuelekeza pa kupitia. Pale ambapo huoni njia, Mungu ndiye suluhisho, anaweza kukuonyesha njia ya kutokea. Mfalme Nebukadneza alipokuwa akiendelea kuitafakari ile ndoto, na baada ya kupata majibu na baada ya kupata maana na tafasiri ya ile ndoto, Mfalme Nebukadneza kiburi kikainuka. Tunaona sura ya pili ya Danieli, ukiangalia ule mstari wa 49, Mfalme Nebukadneza baada ya kujua ndoto ile na tafasiri yake, anamuhimidi Mungu wa Danieli, akaamuru watu wamtolee sadaka Danieli na uvumba, tena akamheshimisha kwa heshima kubwa mno, na akawa mkuu kwa wenye hekima wa Babeli. Lakini utaona Mfalme Nebukadneza baada ya kuzungumza maneno, utaona ile sura ya tatu anaanza na kumkengeuka tena Mungu wa Danieli. Kwa nini? Kwa nini? Babeli lilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa na miungu wengi, Na ilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa linaabudu miungu. Haimaanishi Nebukadneza kuamini nguvu za Mungu ndiko alikomkiri Mungu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nebukadneza aliendelea na msimamo wake wa kuabudu miungu kama kawaida. Ili kuthibitisha kwamba umemkiri Bwana huyu Yesu, huyu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, imani yako isiishie kwenye kuamini tu. Tunahitaji imani yako ibadilishe ili ionekane katika matendo. Nebukadneza aliamini kabisa, aliamini kwamba Mungu aliyezifanya mbingu na nchi ndiye Mungu aliyempa ile ndoto na ndiye Mungu aliyetafasiri ile ndoto. Tulihitaji tuone mabadiliko kwa Nebukadneza, atuonyeshe kwamba kweli amwamini huyu Mungu katika matendo. Kilichokuthibitishia kwamba Nebukadneza hakuwa upande wa Danieli sura ya 3. Na ndio maana tunapokuja hata leo, huenda mbinguni wa leo tunaweza tukakiri kwa vinywa, lakini matendo yanatutenganisha. Biblia inasema imani pasipokuwa na matendo imekufa na wala haisaidii lolote. Tunatamani tumwone Baba mbinguni anayemwamini Yesu Kristo, anayebadilisha ile imani kuileta katika matendo ya kila siku, ili kusudi anapoingia na kutoka watu wathibitishe hakika ndani yake yuko Mungu. Anapotembea watu wathibitishe hakika ndani yake yuko Mungu. Anapokuwa anafanya kazi zake za kila siku wathibitishe kwamba hakika ndani yake yuko Mungu. Anapoingia katika ofisi yoyote, iwe bosi wake ni mpagani, iwe anaamini au haamini, bosi athibitishe ndani yake yuko Mungu, kama bosi wa Danieli alivyothibitisha. Usijivune kama Nebukadneza alivyojivuna kwa kile alivyokuwa anaviona kwa wakati ule. Kama yeye ndiye alikuwa mfalme, Mungu amemmilikisha kila kitu kilichoko chini ya jua. Falme zote za dunia zilikuwa chini ya mfalme Nebukadneza, na vitambaavyo na viendavyo na ndege wa angani. Baada ya Nebukadneza kuviona alivyokuwa anaviona kwa wakati ule, roho yake ikajaa kiburi, akajiona. Ndipo alipoamua kutengeneza sanamu ili kusudi wanadamu wote chini ya jua inapopigwa wanapokuwa wametolewa tangazo kutoka katika ikulu, yule mpiga mbiu anapokuwa ametoa lile tangazo, kila mmoja anapaswa anguke na kusujudu kwenye ile sanamu. Alijivuna kwa ajili ya vile alivyokuwa anaviona kwa wakati huo. Sikiliza nikwambie, vitu unavyoviomba kwa wakati wa sasa bado havina faida katika maisha yako. Badala yake anaendelea kumtegemea Mungu, badala yake liangalia jiwe kule pembeni waliolikataa waasi, hilo ndio linaweza likakusaidia katika maisha yako. Mwaka jana nilipokuwepo mahali hapa, kule nilipokuwa nikifanya kazi kwenye familia ile, kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wa kaka wa mama mwenye familia. Yule mtoto alikuwa akitokea Mwanza na alikuwa amefaulu, alipohitimu kidato cha nne, amefaulu kwa wastani mzuri, alikuwa na wastani wa 13. Bahati nzuri akawa amepangiwa shule moja ambayo iko mkoani Pwani. Kwa kuwa alikuwa amekuja huku kwa shangazi kama likizo, baada ya yale matokeo kutoka, hakuhitaji kurudi Mwanza.
Badala yake aliendelea kuwasiliana na wazazi waendelee kufanya kinachowezekana ili kusudi ajiunge na masomo yake ya kidato cha tano na cha sita. Na wakati mwingine wazazi wake walimtegemea kijana wao, walimtumainia kijana wao. Alipojiunga kwenye ile shule, muhula wa kwanza akawanyanyasa sana pale darasani. Muhula wa pili vijana wa sasa wanasema akaupiga mwingi sana pale darasani. Wakasema hautujui. Wiki iliyoisha nilipoenda kuwasalimia kwa ile familia, nikahitaji kujua maendeleo ya yule kijana, anaendeleaje? Wakaniambia bwana, kijana alirudi Mwanza. Shida nini? Alipata matatizo akiwa kule shule. Muhula wa kwanza alifanya vizuri darasani, muhula wa pili akafanya vizuri darasani. Kilichofuata yule kijana akawa kipofu. Nikauliza ikawaje? Kasema tulijaribu kupambana naye hapa miezi kadha wa kadha, lakini nimeshindwa, nimemrudisha kwa wazazi wake Mwanza. Na sasa wanaendelea kupambana naye, lakini bado. Shida ya kutumainia kile unachokiona pasina kutumainia Mungu aliyesababisha kukileta hicho unachokiona. Simaanishi kwamba kifai, simaanishi kwamba kina maana, kina maana kubwa mno na kina faida kubwa mno, lakini Mungu kwanza. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na huo utakatifu, na mengine ni mazidishio. Shida mtu anataka yale mazidisho pata pasipo kuanza na kile cha kwanza. Shida mtu hampendi Mungu, anapenda alivyo navyo Mungu. Hapo ndipo kuliko na shida. Na Mungu anajua kwamba watoto hawa wananiabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Hilo ndilo tatizo. Unayoona leo yafanye kama mazidisho kwa kile ambacho Mungu amekupa. Mwanza kwanza, utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mazidisho yachukua kwa ajili ya utukufu wa jina la Baba. Fedha, dhahabu, watoto, magari na vitu vyote ulivyo navyo ni mazidisho. Ni neema ya msalaba peke yake ndio inatusababisha kuyapokea hayo. Lakini unapopokea lazima umuulize Mungu kusudi la hayo unayopokea. Ili kusudi neno sawasawa na mpango wa kusudi la Mungu, usije ukamtenda dhambi Mungu kwa ajili ya hayo maongezeko unayopata. Watoto walionao ni neema na zawadi ambayo umepewa na Mungu. Paswa umuulize Mungu watoto wanaokupa sio wa kwako, ni neema tu. Kusudi la Mungu kuwaleta kwenye familia yako ni nini? Ili uwalee sawasawa na mpango wa Mungu. Maongezeko unayopata siku kwa siku, napaswa umuulize Mungu ili kusudi uiongoze sawasawa na kusudi la Mungu. Usifurahi tu kuitwa mama fulani, usifurahi tu kuitwa baba fulani, usifurahi tu kuitwa bosi. Kusudi la Mungu wewe kuitwa bosi ni nini? Hilo ndio jambo la msingi katika maisha yako.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, katika mambo yote ambayo tumeona katika kitabu cha Mfalme, katika kitabu cha Danieli akizungumzia habari ya mfalme Nebukadneza wa Babeli. Mfalme Nebukadneza alipokuwa amekwama, alihitaji kujua ni nani anaweza kumkwamua, ni nani anaweza kumweleza mafumbo na siri ambazo Mungu amezileta katika ufalme wake. Nikushauri asubuhi ya leo, unapokuwa umepitia katika changamoto na magumu yoyote, haujui utatoka wapi, haujui utatokea wapi na utaingilia wapi, yuko Mungu anayeweza kukufunulia siri hizo. Yupo Mungu anayeweza kukutoa katika fungo ambalo limefungwa. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji tuombe na watu ambao wanahisi kwamba Mungu amefanya fumbo katika maisha yao na hawajui watatokea wapi na wataingilia wapi. Nahitaji tuombe na watu ambao wanahisi kazi zao zimekuwa fumbo. Nahitaji niombe na watu ambao wanahisi masomo yao yamekuwa ni fumbo. Nahitaji tuombe na watu ambao wanahisi biashara zao zimekuwa ni fumbo. Nahitaji niombe na watu ambao wanahisi familia zao zimekuwa ni fumbo. Hawajui wanaingilia wapi, hawajui wanatoka wapi. Pita mbele tuombe pamoja. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake. Beti la mwisho. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi. Endelea kutafakari, mwambie Mungu kae naye, mwambie Mungu zungumze naye. Rudia beti la mwisho. Endelea kutafakari. Mungu anahitaji kufanya mazungumzo naye. Zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi, zaidi, zaidi na zaidi, mweleze Mungu juu ya pendo lake. Tunahitaji kukaa na Yesu kwa mazungumzo zaidi. Unajua, unapokaa na Baba, kitaka kwa ajili ya mahusiano, Baba lazima kuelezea siri zake. Baba lazima kuelezea pale ambapo nahisi huelewi. Mungu wetu ni wa upendo na anatupenda mno watoto wake, na anahitaji tumfahamu zaidi na zaidi. Unapoendelea kutafakari maneno ya wimbo huu, endelea kutafakari kwa kina, ukimuuliza Mungu pale ambapo nahisi kuna fumbo, pale ambapo nahisi kuna giza, ili kusudi akumulikie, uendelee kutazama mbele. Mungu anatamani uzungumze naye.
Unapokuwa na mahojiano, unapoeleza shida yako, lazima uwe na sababu za msingi zilizojitosheleza ili kusudi Mungu akupe haki yako. Endelea kuhusiana na Mungu wako. Unapoendelea kutafakari na neno la wimbo huu, endelea kutafakari na kumhoji Mungu wako kwamba pako sehemu ambako unahisi hakuna njia, Mungu aliyofanya njia, kama alifanya njia wakati wa safari ya Israeli akawavusha kwenye bahari, muujiza ambao haujawahi kutokea duniani na hauwezi kutokea tena. Mungu alifanya njia pasipokuwa na njia. Mungu akawapa chakula jangwani, sehemu yenye ukame isiyoweza kulimwa na watu. Oh, Mungu akafanya maji kwenye mwamba, ni ajabu ya kutisha mno, mwamba ukatoa maji. Endelea kuzungumza na Mungu wako kwenye magumu ambapo unahisi huwezi. Mungu yupo, anaweza kukuwezesha. Usifikiri katika safari yako peke yako, yuko Mungu aliyerejesha safari, na yeye mwenyewe ndiye atakayemaliza. Mwamini huyu Yesu leo atakupigania. Mwamini huyu Yesu leo atakushindia. Nyosha mkono wako wa kuume na mkono mwingine weka kwenye kifua chako. Mwambie Mungu athibitike katika maisha yako. Zungumza na kibao ndani ya moyo wako, endelea kumhoji Mungu wako, endelea kuzungumza na Mungu wako ili afunue siri za pale ambapo wewe huwezi. Turudie maneno haya. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe uovu wangu, maana mimi nimekutenda dhambi wewe peke yako na kujitenga na uso wako. Leo ninakuja kwako, unisamehe, unitakase, unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Ee Yesu, unirehemu. Ee Yesu, unitakase. Ee Yesu, unisamehe maovu yangu katika jina la Yesu. Tunapoendelea kuomba, endelea kusema na Mungu wako, endelea kumweleza Mungu wako. Wewe na Mungu wako ndio unayejua siri mwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, Baba uliyeziumba mbingu na nchi, Baba uliyejitoa uhai wako, Baba uliyetoa maisha yako, Baba uliyeacha enzi na mamlaka yako, ukashuka duniani ili kutafuta hawa wanadamu waliopotea. Mungu wangu na Baba yangu, asubuhi ya leo watoto wako Mungu wako mbele zako na sio mbele za wanadamu. Sasa wako Mungu, sikia moyo wao jinsi inavyozungumza na wewe. Sikia moyo wao Mungu jinsi inavyoteta na wewe. Baba, wasikilize kutoka katika kilindi cha mioyo yao. Daudi akasema katika kile kitabu cha Zaburi, kama yala wanavyotamani maji ya vijito, kadhalika nafsi zetu zinakutamani, ee Bwana. Watoto wako asubuhi leo nafsi zao zinakutamani ili kusudi wapate usuluhisho na matatizo yao. Baba yangu na Mungu wangu, ketie mahala pasiri palipotukuka, ninalibariki jina lako na kulitukuza jina lako kwa ajili ya kijana huyu. Baba amekuja mbele zako na sio mbele za wanadamu. Mungu wangu, ninaponyanyua mkono wangu kuweka juu yake, Baba akapokea sasa na hitaji la moyo wake. Sehemu ambako Ibilisi ameweka fumbo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, Baba, nenda kafungue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea sawa sawa na hitaji ya moyo wako. Baba yangu na Mungu wangu, keti mahali pasiri palipotukuka, nilibariki jina lako kwa ajili ya mama huyu. Mungu, tazama katika kilindi cha moyo wake, anaendelea kunong'ona na kusemezana nafsi yake, ee Bwana. Sehemu ambako Mungu anaona ni fumbo, sehemu ambako Mungu anaona siri, kwa damu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, lihimidiwe litukuzwe jina lako Mungu kwa ajili ya mama huyu. Asubuhi ya leo amekuja madhabahuni pako. Kazi ya madhabahu ni kusikia na kutoa majibu ya wahitaji. Sasa Bwana, tunaamini tuko katika madhabahu iliyo hai inayotoa majibu katika damu yako Yesu Kristo. Baba, akapokee sawasawa na uhitaji wa moyo wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa na kupewa sifa. Baba, onekana katika mwili wa binti huyo tunapokuja mbele zako asubuhi ya leo. Mungu, endelea kuonekana Bwana, sehemu ambako anahisi kuna fumbo, sehemu ambako hajui pa kuingia na kutokea, naye anatembea kwa kutangatanga, hajui pa kuweka hatua zake. Mungu, nenda kaondoe giza lililotanda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Wewe Yesu Kristo, endelea kuonekana katikati ya maisha yake. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukapokea sasa mahitaji ya moyo wako kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninalihimidi jina lako na kulitukuza jina lako ee Bwana. Mbele yako yuko mtoto wako na mjoli wako ambaye Mungu anahitaji majibu kutoka madhabahuni pako. Mungu, wakati mwingine ziko siri asizozijua, akili yake haina ufahamu juu ya hilo, lakini nafsi yake inashuhudia iko jambo ambalo anatamani akili yake akalipata ufahamu. Na katika hilo wakati mwingine umekuwa msiba katika nafsi yake. Mungu, katika mahala pasiri palipotukuka asubuhi ya leo, Mungu nenda kafanya jambo katikati ya maisha yake. Watu waliokukimbia wakiwa na misiba, hakuna aliyetoka akiwa na msiba, bali kila mmoja alitoka kwa kelele za shangwe. Oh, namwona yule mama aliyekuwa akitokwa na damu, alipokuja mbele zako Mungu, msiba ulikoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ingilia kesi ya mama huyu kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea sasa mahitaji yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, wewe ni Mungu ketie mahala pasiri palipotukuka. Twalibariki jina lako Mungu, kwa sababu ni jina linalopita majina yote. Oh, siri zilizofungwa ni jina, lakini jina la Yesu linaweza kufungua siri. Jina la Yesu linaweza kufungua mamlaka yaliyofichika. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, pokea sasa mahitaji ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kwa kama ni imani ikaongezeke kwa damu ya Yesu Kristo na ikafanyike kuonekana katika matendo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, endelea kuonekana Mungu na kulitia jina lako ee Bwana, lihimidiwe litukuzwe, kwa sababu ni jina lenye nguvu. Baba, ninamleta mama huyu mikononi mwako, msaidie pale ambapo anahitaji msaada wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, wewe ndiye unayefungua fumbo, wewe ndiye unayeona siri, wewe ndiye unaweza kuweka mwanga palipo na giza katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Jina lako sasa likaweze kuweka nuru katikati ya maisha ya mama huyu. Oh, imani yake ikabadilike katika matendo katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, uliacha enzi na mamlaka yako kwa ajili ya kijana huyu. Sasa ee Bwana, sehemu ambapo anahisi hapa kwa sawasawa, wewe unamjua Mungu, zungumza na nafsi yake katika jina la Yesu, sema na moyo wake Baba, maneno anayoendelea kunong'ona na wewe Mungu yapate kibali machoni pako, yakathibitike katika matendo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Sehemu palipofichika, sehemu Ibilisi alipoweka giza, kwa damu yako Yesu Kristo fanya nuru, fumbua palipofumbwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Namleta baba huyu mikononi mwako, ee Bwana. Ndani ya moyo wake yuko maneno anayonong'ona nawe, yaani ya kwake binafsi au ya familia. Lakini pia Mungu, tazama, familia iko na hofu juu ya ndugu yao mpendwa. Sasa ee Bwana, kama jinsi maandiko yake yanavyosema, wakote walipokelewa na punda, lakini walikwenda kwa mwonaji. Mungu, ndio maana asubuhi ya leo amekuja mbele zako ee Bwana. Hajaamua kwenda kwa waganga, hajaamua kwenda kwa wapiga ramli, hajaamua kwenda kwa wasoma nyota, bali amekuja madhabahuni pako. Hajaamua kwenda kwa watu wanatoa huduma yako kwa mafuta, e Bwana. Maana mafuta maji sio huduma iliyo sahihi. Na sasa amekuja kwako, e Mungu, unaweza kufumbua siri na mafumbo. Naomba angalia kuonekana ili kusudi ndugu yao alikakae mahali salama na hatimaye akarejea wakiwa salama kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaiamuru mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, ikafunga ikaachilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya damu yake. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Baba onekana, Baba simama katika jina la Yesu Kristo, akapokea sawa sana jinsi anavyohitaji. Kwa damu ya Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu, wewe ni Baba usiyeshindwa. Baba, mimi si lolote, si chochote mbele zako. Sawasawa na mwana punda yule uliyoagiza wanafunzi wako wakuleteni kutoka mahala palipokuwa pamefungwa na kuwa huru kwa ajili ya matumizi yako. Na ni Mungu vivyo hivyo, e Bwana. Sasa Bwana, kupitia mwili wangu Baba, nenda kanitumie kwa ajili ya mama huyu. Baba, ninaamini siku zote umekuwa ukinisikia na leo unasikia. Ninaamini Baba utakwenda kufanya jambo juu ya mama huyu. Liko jambo ambalo Mungu Baba moyo wako umejimimina kwa ajili yako, anahitaji majibu kutoka kwako. Pokea sasa mahitaji ya moyo wako kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mbele yako yupo kijana anahitaji msaada madhabahuni pako. Iko giza, mimi sijui, ni katika familia, ni katika masomo, ni katika maisha yake ya imani. Mungu wewe unajua. Baba, nenda kafungue. Wewe unaweza kufungua siri. Mungu, nenda kafungue, nenda kafanye nuru katikati ya giza, katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini nuru inapoingia giza linatoweka. Sasa litoweke giza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, msaidie kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Sikiliza manong'ono ya binti huyu, sikiliza mahitaji ya binti huyu anayohitaji madhabahuni pako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, wewe ni mwema na mtakatifu mno. Wewe Baba, nenda kafanye njia. Wewe unajua hitaji la moyo wake. Mungu, katika damu ya Yesu Kristo Nazareti, pokea sawasawa mahitaji ya moyo wako, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai, nije mbele zako Mungu kwa ajili ya baba huyu. Wewe amekuja mbele za madhabahu yako. Sasa Mungu, mtazame Mungu kuanzia utosi wa kichwa mpaka unyayo wa mguu. Ndani ya nafsi yake alikohitaji, ameona haoni mlango wa kuingilia wala kutokea. Baba anahitaji mwongozo wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai. Kafunue sehemu ambako kulikuwa na siri, kafungue sehemu ambako kulikuwa na fumbo, ambako kwa akili zake amegundua hawezi, na badala yake amekukimbilia wewe, e Bwana, katika damu ya Yesu Kristo Nazareti. Fanya njia pasipokuwa na njia, fanya njia ya kutokea pale alipo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, akasonge mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai, nimlete mtoto wako madhabahuni pako, ni mjali wako mpendwa Baba. Mungu ulimpenda, ndio maana uliacha enzi na utukufu. Na hata kama wenye dhambi duniani angelikuwa yeye peke yake, bado ungeliacha enzi yako. Ee Yesu, asubuhi ya leo mkumbuke, fanya upya maisha yake, fanya upya moyo uliopondeka ndani yake, moyo ulio na kicho chako ndani yake, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, fanya operesheni yako ewe Bwana, pita katika mwili na viungo vyake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Pale kuliko na mashaka, Nenda katoe mashaka kwa jiwe ambalo lilipongwa sanamu. Pale kulikuwa na hofu, nenda kaiondoe hofu kwa jiwe lililopongwa sanamu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, ketia mahala pa juu palipotukuka. Ninakuamini, ninakutukuza. Ninalihimidi jina lako Mungu, maana ni jina lenye nguvu linalopita majina yote. Baba, watoto wako wamekuja mbele zako na sio mbele zangu. Mungu, sikia mahitaji ya mioyo yao kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini sio hawa tu, na wengine Mungu ameendelea kusema na wewe ndani ya mioyo yao. Pale walipopungukiwa ni Bwana waongezee. Tunapomaanisha kupungukiwa nafasi yako si kwamba hakuna kitu. Kipo kitu lakini kimepungua. Mungu waongezee kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda kawaongezee. Asante Kristo kwa sababu wewe ni mwema. Ninaomba haya yote nikiamini Mungu unakwenda kutenda. Wewe ni yote katika yote. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuombea. Amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki.